Fursa hii kujulisha kuwa tumepata mkataba mwingine wa miaka 6 wa kukagua mahakama maalum inayoshughulikia kesi za watu waliohusika na uhalifu wakati wa vita wenyewe kwa wenyewe nchini Sierra Leone. Inaitwa Residual Special Court for Sierra Leone. Mahakama hii iko mjini The Hague, Uholanzi. Napenda kutumia fursa hii kuishukuru sana Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki na balozi zetu kwa ushirikiano wanaotupatia unaweza kuleta mafanikio haya ya kukagua taasisi zingine za kimataifa. Mheshimiwa Rais, fursa ya kukagua taasisi za kimataifa ni muhimu sana kwa ofisi yangu na kwa nchi yetu kwa ujumla. Ninaziona fursa hizi kama chachu ya kuimarisha weledi na uzoefu wa ukaguzi ndani ya ofisi yangu. Mheshimiwa Rais, baada ya utangulizi huo, sasa naomba kutoa muhtasari kwa ufupi wa matokeo ya ukaguzi wangu wa mwaka wa 2022-2023. Nianze na mwenendo wa hati za ukaguzi. Mheshimiwa Rais, katika mwaka wa fedha wa 2022-2023 nimetoa jumla ya hati 1209 za ukaguzi. Kati ya hizo hati 222 zinahusu tawala za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Hati 215 zinahusu mashirika ya umma. Hati 475 zinahusu serikali kuu, ikihusisha hati 19 za vyama vya siasa na hati 299 zinahusu miradi ya maendeleo. Katika hati hizo, Mheshimiwa Rais, zinazoridhisha ni 1197, asilimia 99 na asilimia 99. Hati zenye shaka ni 9 sawa na asilimia 0.7. Hati mbaya ni 1 sawa na asilimia 0.1, na nitoa hati mbili za kushindwa kutoa maoni ambayo ni asilimia 0.2. Mheshimiwa Rais, kwa ujumla hati za ukaguzi wa hesabu zinaonyesha utayarishaji unaoridhisha wa hesabu unaozingatia kwa kiasi kikubwa taratibu na kanuni za uandaji wa hesabu. Hapa msisitizo ni kwamba utayarishaji wa hesabu unaendelea unazingatia viwango vinavyotakiwa kimataifa. Hali ya utekelezaji wa mapendekezo ya siku za nyuma. Katika ripoti za ukaguzi wa hesabu za miaka iliyopita, nitoa mapendekezo kadhaa yanayokusudia kuimarisha usimamizi wa rasilimali za umma na kuboresha ukusanyaji wa mapato na kuongeza tija katika uendeshaji wa shughuli za serikali. Mheshimiwa Rais, natambua juhudi kubwa za serikali yako katika kufanyia kazi mapendekezo nayatoa kwenye ripoti zangu za ukaguzi. Hii ni pamoja na ofisi yako kutoa miongozo mbalimbali juu ya kushughulikia mapendekezo ya ripoti zangu. Hata hivyo, naendelea kuweka msisitizo kwamba mapendekezo haya yatekelezwe kwa ukamilifu ili kuhakikisha matumizi bora ya fedha na rasilimali zingine zinazotumika katika kutekeleza shughuli mbalimbali za serikali zinazolenga kuwaletea wananchi maendeleo. Mheshimiwa Rais, niende kwenye mwenendo wa deni la serikali. Mheshimiwa Rais, kufikia tarehe 30 Juni 2023, deni la serikali ilikuwa ni shilingi trilioni 82.25, sawa na ongezeko la asilimia 15 kutoka shilingi trilioni 71.31 kwa mwaka wa 2021-2022. Deni hilo linajumuisha deni la ndani la shilingi trilioni 28.92 na deni la nje la shilingi trilioni 53.32. Kipimo cha deni la serikali kinachotumia pato la taifa kinaonyesha kuwa deni hili ni himilivu. Hali kadhalika, uwiano wa kulipa madeni na mauzo ya nje ni asilimia 12.7, chini kidogo ya kiwango cha ukomo cha asilimia 15, na uwiano wa malipo ya madeni na mapato ni asilimia 14.3, chini kidogo ya kiwango cha ukomo elekezi cha asilimia 18. Usimamizi wa mapato. Nianze mapato ya kodi. Ukaguzi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania umebaini makusanyo ya jumla ya shilingi trilioni 22.58 kwa mwaka wa fedha wa 2022-2023, sawa na ongezeko la asilimia 8 ikilinganisha na makusanyo ya shilingi trilioni 20.94 kwa mwaka wa 2021-2022. Licha ya ongezeko hilo, makusanyo haya yalikuwa chini kwa shilingi trilioni 1.07, sawa na asilimia 4.5 ya makadirio. Pamoja na mafanikio hayo, ukaguzi wangu umebaini kuwa Mamlaka ya Mapato Tanzania inakabiliwa na changamoto katika udhibiti wa bidhaa zinazopita nchini kuelekea nchi jirani kutokana na upungufu wa ving'amuzi vya kielektroniki kwa maana e-sale. Upungufu huu unadhoofisha ufanisi katika kuhakikisha mizigo inayoenda nje ya nchi kupitia mipaka yetu. Aidha, nimebaini mapungufu mengine yanayochelewesha utoaji wa mizigo kama vile ving'amuzi kukosekana kwenye mfumo wa ECTS, kuwa na taarifa za ving'amuzi kwenye mfumo ambazo sio sahihi, pamoja na kutowiana kwa taarifa kati ya vifaa saidizi na vifaa vikuu kwenye mfumo. Mheshimiwa Rais, napendekeza serikali ifanye uchambuzi wa mara kwa mara wa upungufu wa e-seal na kupata ufumbuzi wake.
Ukusanyaji mwingine wa mapato yasiyokuwa ya kodi. Mheshimiwa Rais, nilibaini kuwa mashirika 8 ya umma yalikusanya mapato ya shilingi bilioni 23.27 nje ya mfumo wa kielektroniki wa malipo ya serikali kwa maana GPG, kinyume na waraka wa hazina namba 3 wa mwaka wa 2017. Kushindwa kukusanya mapato kupitia GPG kunaweza kusababisha upotevu wa mapato na kufifisha juhudi za udhibiti na uwazi katika mapato ya serikali. Mheshimiwa Rais, mapato yasiyokusanywa ya shilingi bilioni 61.15 na mapato yasiyowasilishwa benki ya shilingi bilioni 6.19. Ukaguzi umebaini kuwa halmashauri hazikusanya kiasi cha shilingi bilioni 61.15 kutoka katika vyanzo muhimu na vikubwa, wakati shilingi bilioni 6.19 zilizokusanywa hazikuwasilishwa benki. Hali hii inaathiri uwezo wa mamlaka ya serikali za mitaa kutekeleza miradi ya maendeleo na kutoa huduma bora kwa jamii. Mheshimiwa Rais, mapato ya ndani ambayo hayakutengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo na uendeshaji wa shughuli za vijiji au mitaa kiasi cha shilingi bilioni 20.23. Mheshimiwa Rais, mamlaka 184 za serikali za mitaa hazikutenga jumla ya shilingi bilioni 20.23 za mapato ya ndani kwa ajili ya miradi ya maendeleo na shughuli za uendeshaji. Hii inajumuisha shilingi bilioni 17.60 za miradi ya maendeleo na shilingi bilioni 2.63 zilizotakiwa kutumika kwa uendeshaji wa shughuli za vijiji, mitaa, kilimo, uvuvi, ufugaji na ufadhili wa miundombinu ya barabara kupitia TARURA. Napendekeza mamlaka ya serikali za mitaa zitekeleze kwa ukamilifu maelekezo ya serikali kwa kutenga mapato ya ndani kama ilivyohitajika na kuhakikisha fedha zilizotengwa zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Usimamizi wa matumizi. Mheshimiwa Rais, ukaguzi ulibaini kwamba MSD ilitoa zabuni ya vifaa vya maabara vya upimaji wa COVID-19 na kubaini kuwa kampuni iliyopewa kazi hiyo haikuwa mtengenezaji wa vifaa hivyo kinyume na masharti ya zabuni. MSD ilinunua vifaa kutoka kwa kampuni hiyo bila ushauri wa kiufundi wa kutosha. Baada ya vifaa hivyo kufika, wataalamu waligundua havifai kwa mashine zetu. Hata hivyo, MSD ililipa fedha zote. Mapendekezo ni pamoja na kuchukua hatua dhidi ya wafanyakazi husika na kwa kurejesha fedha hizo za umma. Mheshimiwa Rais, utaratibu duni kati ya taasisi za serikali katika kutekeleza miradi. Mheshimiwa Rais, jitihada za serikali katika ujenzi wa barabara zinakwamishwa sana na utaratibu duni kati ya taasisi za serikali. Hii inasababisha ucheleweshaji, upotevu wa fedha na kuathiri ujenzi wa miundombinu muhimu kwa wananchi wetu. Taasisi hizi hususan mashirika ya huduma kama vile TANESCO na mamlaka za maji yanaingilia miradi ya barabara inayosimamiwa na TARURA. Mifano ni kama ifuatavyo. Ni mifano miwili, lakini mifano iko mingi, Mheshimiwa Rais. Huko Arusha, serikali ilitumia shilingi milioni 194.5253 katika mradi wa barabara, lakini ukaharibiwa na kazi za mamlaka ya maji ambayo ilianza mara tu baada ya barabara kukamilika. Mamlaka ya maji sasa inatakiwa kuingia gharama nyingine mpya kurekebisha barabara ambayo wameiharibu wakati wanaweka miundombinu yao. Mheshimiwa Rais, kule Morogoro TARURA iliyoajiri wakandarasi 4 kwa ajili ya ukarabati wa barabara ya Ngerengere Kidunda yenye urefu wa kilomita 75 kwa gharama ya jumla ya shilingi bilioni 1.91. Tarehe 16 Februari mwaka 2023, DAWASA iliarifu TARURA kuwa kuhusu mkataba wake uliosaini, mkataba wa DAWASA uliosainiwa tarehe 31 Oktoba 2022 kwa ajili ya ujenzi wa bwawa la Kidunda, ambao mkataba huo ulijumuisha uboreshaji wa barabara ya Ngerengere Kidunda yenye kilomita 75, barabara hiyo hiyo hadi kiwango cha changarawe. Wakati TARURA ilipoarifiwa kufanya kuhusu uboreshaji huo, ilikuwa tayari imelipa shilingi bilioni 1.43 za Kitanzania kwa ajili ya ukarabati wa barabara hiyo. Wakandarasi wawili walikuwa wamekamilisha kazi yao, huku kazi ya wakandarasi wengine wawili ilikuwa bado inaendelea. TARURA ilitoa amri ya kusitisha kazi kwa wakandarasi ili kuruhusu DAWASA kuchukua mradi kwa ajili ya uboreshaji uliokusudiwa. Mheshimiwa Rais, pia kuna nguzo za umeme ndani ya eneo la barabara. Tumeshuhudia barabara zinajengwa, TANESCO haizingatii maombi ya TARURA ya kuhamisha nguzo za umeme kutoka kwenye maeneo ya barabara. Hii inazuia moja kwa moja maendeleo ya miradi kadhaa yenye thamani ya jumla ya zaidi ya shilingi bilioni 1. Wakati mwingine, Mheshimiwa Rais, kuna sehemu unakuta barabara imejengwa lakini katikati kuna nguzo ya umeme au kwenye mabega ya barabara kuna nguzo ya umeme. Mheshimiwa Rais, tunalalamika kwamba mifumo yetu haizungumzi, kwa maana mifumo ya TEHAMA, lakini pia taasisi zetu nazo pia hazizungumzi, sababu zingekuwa zinazungumza haya mambo yasingekuwa yanatokea. Chanzo cha tatizo ni kukosekana kwa mawasiliano baina ya taasisi hizi. Ukosefu wa utaratibu unavuruga juhudi za maendeleo na kupoteza pesa za umma, kwa sababu tunafanya duplication of efforts. Napendekeza kuanzisha mfumo wa wazi wa mawasiliano na ushirikiano kati ya taasisi zetu zinazohusika katika miradi ya ujenzi wa umma ili kuepusha hasara zinazoweza kujitokeza. Mheshimiwa Rais, ukaguzi wangu pia katika masuala ya matumizi. Ukaguzi wa ripoti ya kubadilisha mita za umeme za TANESCO kwa mwaka wa fedha 2022/2023 ulibaini kuwa mita 108,088 kati ya mita 602,269 zilibadilishwa na TANESCO kabla ya kipindi cha uhai wa matumizi yake kuisha. Kati ya mita hizo, mita 13,493 zilibadilishwa ndani ya mwaka mmoja baada ya kufungwa kwake, na mita 94,595 zilikuwa na muda mfupi wa matumizi kati ya mwaka mmoja hadi miaka 15, kinyume na muda unaokubalika wa miaka 20 kwa mujibu wa TANESCO wenyewe. Kubadilisha mita mapema kunasababisha gharama kubwa kwa shirika letu la umeme Tanzania. Napendekeza Wizara ya Nishati ichunguze sababu za shirika la umeme Tanzania kubadilisha mita mapema. Pia wizara ihakikishe vipimo vya ubora wa mita vinafanyika ili kuongeza ufanisi wa kufikia muda wa matumizi unaotarajiwa na kupunguza gharama za uendeshaji wa shirika la umeme Tanzania, maana TANESCO. Mheshimiwa Rais, malipo ya kazi kwa kazi ambazo hazijapimwa na hazikutekelezwa. Ukaguzi ulibaini kuwepo kwa mamlaka za serikali za mitaa 10 zilizolipa jumla ya shilingi bilioni 2.95 kwa kazi zilizotekelezwa bila kuwepo kwa nyaraka zinaonyesha ukubwa wa kazi, kwa maana measurement sheets. Na mamlaka 4 zililipa shilingi milioni 346.69 kwa kazi ambazo hazikutekelezwa kutokana na kuwepo kwa usimamizi usioridhisha wa miradi. Hii inakwamisha juhudi, inakwamisha uwazi na uwajibikaji katika mchakato wa malipo, hasa utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Inapendekeza kwa Ofisi ya Rais TAMISEMI na mamlaka za serikali za mitaa kuzingatia taratibu za ununuzi na udhibiti na usimamizi wa mikataba ili kuepusha hasara na kuhakikisha thamani ya fedha inapatikana kwenye miradi. Mheshimiwa Rais, usimamizi wa mikataba. Malipo ya riba na kuchelewesha malipo ya kandarasi shilingi bilioni 222.34. Mheshimiwa Rais, ukaguzi wangu umebaini matumizi yasiyo na tija ya fedha za umma katika taasisi mbalimbali za serikali yanayosababisha hasara ambayo yamesababisha hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 222.34. Hasara hii imetokana na kuchelewesha malipo kwa kandarasi kwenye miradi ya barabara na hivyo kusababisha malipo makubwa ya riba. Hizi gharama zisizo na tija kwa kuwa ni gharama ambazo hazina tija kwa kuwa gharama hizi zinaweza kuepukwa kwa kuhakikisha kwamba serikali inafanya malipo kwa wakati. Mheshimiwa Rais, napendekeza kwa serikali iandae mpango madhubuti utakuwezesha kufanya malipo ya kandarasi kwa wakati kama inavyoainishwa katika mikataba ili kuepusha riba. Lakini pia nashauri serikali iangalie uwezekano wa kupunguza miradi mipya ya barabara na badala yake imalizie iliyopo ili kupunguza malipo yanayotokana na riba. Mheshimiwa Rais, TANESCO kuchelewa kutekeleza miradi ya wajibu wa kijamii kwa maana corporate social responsibility. Naomba kufahamisha kuchelewa kwa utekelezaji wa miradi ya wajibu wa kijamii kwa maana corporate social responsibility yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 262 kwa ajili ya mradi wa umeme wa maji wa Julius Nyerere. Katika mradi huu mpango wa awali ulikuwa kujenga kituo cha mchezo na kuboresha barabara. Hata hivyo, hali ya kutokubaliana ilitokea kati ya TANESCO na mkandarasi kuhusu miradi husika na maeneo yake. Hii ilisababisha mabadiliko kadhaa yakiwemo kujenga vituo vya ufundi katika maeneo mbalimbali. Kwa bahati mbaya, mabadiliko haya yamesababisha kuchelewa kwa makubaliano ya kina kuhusu utekelezaji wa miradi ya kijamii. Hii inahatarisha uwezo wa mradi kuwapa Watanzania faida hizi zilizopangwa kabla ya mradi kukamilika. Mradi wa ujenzi wa bwawa, mradi mkuu kukamilika, na mradi umebakisha asilimia ndogo sana kwa sababu uko zaidi ya asilimia 90 katika kukamilika, na corporate social responsibility bado haijatolewa. Mheshimiwa Rais, mapungufu katika upembuzi yakinifu. Ukaguzi wangu wa miradi mbalimbali ya kimkakati na maendeleo ikiwemo barabara, meli, vivuko, maji, reli, umeme na kadhalika umebaini changamoto kadhaa zinazoathiri utekelezaji wake. Changamoto hizi ni pamoja na kuchelewa kukamilika kwa miradi, kukamilika kwa miradi kwa kiwango cha chini na ongezeko la gharama za ukamilishaji. Mheshimiwa Rais, tulifanya ukaguzi kuona ni nini kinasababisha Kuongezeka kwa gharama, kwamba mradi unaweza ukawa umeingiwa kwa kiasi fulani, lakini mwisho wa siku ukaisha kwa gharama za juu. Tulichukua miradi mitano, tukagundua miradi mitano ya barabara tano, tukagundua kwamba miradi hiyo iliongezeka kwa zaidi ya shilingi bilioni 185. Gharama zake ziliongezeka kwa zaidi ya shilingi bilioni 130. Ukaguzi wa kiufundi wa udhibiti wa gharama katika ujenzi wa miradi mitano ya barabara chini ya TANROADS ulibaini kuwa kulikuwa na ongezeko la gharama jumla ya shilingi bilioni 130.51. Ongezeko hili lilisababishwa na mapungufu mbalimbali. Mapungufu makubwa mawili yalikuwa ni upembuzi yakinifu na usanifu wa kina usio sahihi. Hii ilisababisha ongezeko la gharama la shilingi bilioni 44.97, sawa na asilimia 34 ya gharama zote za ziada. Upembuzi yakinifu usio sahihi unaweza kusababisha kuongezeka kwa gharama za ziada kutokana na mambo kama vile kubadilisha mipango ya mradi wakati wa ujenzi, kugundua hali ya udongo isiyotarajiwa, usanifu kupitwa na wakati na kadhalika. Mnaweza mkafanya usanifu mpaka miaka mitano sita inapita ndio mnaenda kutekeleza mradi. Mkifika pale mnakuta hali imebadilika. Kwa hiyo inaanza na kuongezeka kwa gharama hapo hapo, kwa sababu quantities ambazo mliweka kwenye BOQ zinakuwa zishabadilika ukienda site. Lakini ya pili ni kucheleweshwa kwa miradi na malipo ya wakandarasi na washauri elekezi. Hii ilisababisha ongezeko la gharama ya shilingi bilioni 85.53 sawa na asilimia 66. Kuchelewa kulipa, mradi unachelewa, ukichelewa tayari wanaanza claims. Kwa hiyo wakianza claims tayari tukapata hizi zimesababishwa na claim kutokana na mradi kuchelewa. Ukichelewa mradi, mkandarasi, mshauri mwelekezi naye anachelewa, kwa hiyo naye anaendelea kumlipa. Mkandarasi yuko site na mitambo yake unalipa hela hizi ambazo kama nilivyotaja hapo juu ni ambazo hazina tija. Ukosefu wa upembuzi yakinifu uliosababisha kusitishwa kwa miradi katika Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania. Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania ilisitisha miradi ya miaka ya nyuma yenye thamani ya shilingi bilioni 26.68 katika mwaka wa fedha wa 2022/2023. Hii ilitokana na tathmini ambayo ilionyesha kwamba miradi hii haitekelezeki japokuwa tayari imeshalipiwa fedha. Miradi hii ilifutwa kama hasara, ikionyesha kutokuwepo kwa thamani ya fedha kuendana nayo. Uamuzi huu ulisababishwa na usimamizi duni wa miradi na upembuzi yakinifu usiokidhi haja. Mheshimiwa Rais, ili kuhakikisha ufanisi wa matumizi ya rasilimali za umma na kupunguza gharama zisizo za lazima na kuboresha thamani ya miradi ya maendeleo, ni muhimu kuhakikisha upembuzi yakinifu na usanifu wa kina vinazingatia viwango vya juu vya kitaalamu na kufanyika kwa ushirikiano wa karibu wataalamu wenye ujuzi. Mheshimiwa Rais, sasa niingie kwenye utendaji wa mashirika ya umma. Kwa mwaka wa fedha wa 2022/2023 nimebaini kuwa mashirika ya umma yanayojiendesha kibiashara yamepata hasara. Baadhi ya mashirika hayo ni kama ifuatavyo. Nianze na shirika na kampuni ya ndege Tanzania. Mheshimiwa Rais, natambua hatua mbalimbali ambazo serikali yako inazichukua ili kuwezesha kampuni yetu ya ndege Tanzania kujiendesha kwa faida. Hatua hizi ni pamoja na kuundwa kwa timu ya wataalamu inayofanya tathmini ya masuala ya kiufundi, kifedha na utendaji wa ATCL katika biashara ya usafiri wa anga ili kuishauri serikali hatua sahihi za kuchukua. Hata hivyo, Mheshimiwa Rais, kwa mwaka wa fedha wa 2022/2023 kampuni hii imepata hasara ya shilingi bilioni 56.64 sawa na ongezeko la asilimia 61 kutoka hasara ya shilingi bilioni 35.24 iliyoripotiwa mwaka uliopita. Kampuni imetengeneza hasara hii licha ya kupokea ruzuku ya shilingi bilioni 31.55 kutoka serikalini na kuonyesha kiasi cha shilingi bilioni 9.71 ikiwa ni sehemu ya ruzuku hiyo kama mapato kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Mheshimiwa Rais, Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL kwa mwaka wa fedha wa 2022/2023 shirika limepata hasara ya shilingi milioni 894. Hasara hii imepungua kwa asilimia 94 kulinganisha na hasara ya shilingi bilioni 19.23. Shirika limetengeneza hasara hii licha ya kupokea ruzuku ya shilingi bilioni 4.55 toka serikalini na kuonyesha kiasi cha shilingi bilioni 4.4 ikiwa ni sehemu ya ruzuku hiyo kama mapato yake kwa mwaka wa fedha wa 2022/2023. Mheshimiwa Rais, Shirika la Reli Tanzania TRC kwa mwaka wa fedha 2022/2023 shirika limepata hasara ya shilingi bilioni 100.70. Hasara hii imepungua kwa asilimia 47.32 kulinganisha na hasara ya shilingi bilioni 190.01 Hata hivyo, hasara hii imetokea licha ya kupokea ruzuku ya shilingi bilioni 32.81 kutoka serikalini kwa ajili ya matumizi ya kawaida, sio matumizi ya maendeleo. Kampuni ya uwekezaji Tanoil. Tanoil ilipata hasara ya shilingi bilioni 76.56 kwa mwaka wa fedha 2022/2023, ikiwa ni ongezeko la shilingi bilioni 68.72 kutoka katika hasara ya shilingi bilioni 7.84 iliyoripotiwa mwaka wa fedha uliopita. Hasara hii ilisababishwa na mafuta yaliyoagizwa kutoka nje kuzuiwa kwa sababu Tanoil kushindwa kuwalipa wauzaji na gharama kubwa ya kuhifadhi mafuta ikiwa shilingi bilioni 12.9 ikilinganishwa shilingi bilioni 6.1 ya mwaka jana. Pia mapato ya kampuni kutokana na mauzo ya mafuta yalipungua kwa shilingi bilioni 296 sana asilimia 49. Mwaka wa fedha huu kutokana na kupungua kwa kiwango cha mafuta kilichouzwa, waliuza lita 112 ikilinganishwa na lita milioni 112 ikilinganishwa na lita milioni 264 za mwaka uliotangulia. Shirika la Posta Tanzania. Shirika la Posta Tanzania lilipata hasara ya shilingi bilioni 1.34 kwa mwaka wa fedha wa 2022/2023 ikilinganishwa na faida ya shilingi bilioni 16.21 mwaka wa fedha uliotangulia wa 2021/2022. Lakini faida ya mwaka uliotangulia ilitokana na mauzo ya mali za shirika, sio biashara. Hasara ya mwaka huu ilichangiwa na kupungua kwa huduma za EMS na gharama za uendeshaji zilizobaki karibu sawa na mwaka uliopita. Mheshimiwa Rais, napendekeza kuwa mamlaka za umma zinapaswa kuchukua hatua za kuboresha ufanisi wa uendeshaji, kuongeza ukusanyaji wa mapato, kupunguza gharama na kuendeleza mikakati ya kugeuza mwelekeo wa uwekezaji usio na ufanisi. Serikali inapaswa kuhakikisha kuwa mashirika yanaendeshwa na wafanyakazi wenye weledi, ubunifu na uwezo unaohitajika ili kuongeza ufanisi wa kibiashara. Serikali inapaswa kuimarisha uangalizi wa taasisi kwa kuteua wajumbe wa bodi wenye utaalamu na maarifa katika sekta husika na ujuzi wa biashara. Mheshimiwa Rais, mashirika yetu ya umma yanakabiliwa na changamoto mbalimbali za kiutendaji kama nilivyosema. Natambua mpango na juhudi za serikali za kupunguza idadi ya mashirika yanayojiendesha kwa hasara. Tumeona baadhi ya mashirika haya yameunganishwa na mengine kufutwa na kazi ya tathmini inaendelea. Mheshimiwa Rais, bila kuingilia uhuru wa utendaji wa kamati inayotekeleza wajibu huo, napenda kutoa angalizo kuhusu uendeshaji wa mchakato huo. Napendekeza zoezi hili liwe shirikishi kwa taasisi zote muhimu za kiserikali ili kuhakikisha uwazi, uwajibikaji na ufanisi katika mchakato mzima. Taasisi hizo ni pamoja na Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Mkaguzi Mkuu wa Ndani wa Serikali, Mkurugenzi wa Usimamizi wa Mali za Serikali na Msajili wa Hazina. Mheshimiwa Rais, ninatoa angalizo hili hasa linapokuja suala la kugawana mali na madeni ambapo huwa na changamoto. Kwa mfano, kiasi cha shilingi bilioni 2.6 kilichokuwa bakaa kutoka halmashauri ya jiji la Dar es Salaam iliyovunjwa hakijagawanywa hadi sasa kama ilivyokuwa imekusudiwa tangu mwaka wa 2021. Hii inaashiria uwezekano wa kupotea kwa mali na fedha katika mchakato huu. Mheshimiwa Rais, naendelea kuangalia kujua kwamba hizi fedha ziko wapi. Mheshimiwa Rais, pamoja na ushauri wangu mwingine katika jambo hili, ninapendekeza kuwa taasisi kama Shirika la Maendeleo ya Taifa NDC ziangaliwe kwa makini kutokana na unyeti wa malengo yake. Aidha, serikali itoe mtaji kwa taasisi kama hizi ili kuboresha utendaji wao na kufanikisha malengo yao ambayo yamewekwa. Mheshimiwa Rais, mwenendo wa benki zinazomilikiwa na serikali. Benki ya Maendeleo ya TIB inakabiliwa na changamoto kubwa ya utoshelevu wa mtaji. Kanuni za benki na taasisi za fedha za mwaka 2021 zinahitaji Benki ya Maendeleo kuwa na mitaji ya msingi angalau shilingi bilioni 200. Hata hivyo, hadi kufikia tarehe 31 Disemba 2023, Benki ya Maendeleo ya TIB ilikuwa na mtaji wa shilingi bilioni 88.12 tu, upungufu wa shilingi bilioni 111.88. Inatambua kuwa ili kutatua changamoto hii, serikali inapanga kutoa shilingi bilioni 118 kuboresha mtaji wa benki. Hatua hii ni muhimu sana, itachangia kwa kiasi kikubwa kuboresha utoshelevu wa mtaji wa benki hiyo. Hata hivyo, hatua hii haitoshi, kwani Benki ya Maendeleo ya TIB inamdai msajili wa hazina shilingi bilioni 37 tangu mwaka 2019, ikiwa ni kiasi ambacho Benki ya Maendeleo ya TIB ilikuwa ikidai iliyokuwa benki ya TIB Corporate ambayo ilisitisha shughuli zake na kuchukuliwa na Benki ya Biashara Tanzania. Mfuko wa Bima Afya, Mheshimiwa Rais. Mfuko umekuwa ukipata hasara kwa miaka mitano iliyopita. Mwaka wa fedha wa 2022/2023 hasara ilikuwa shilingi bilioni 156.77.
Ikipungua kutoka shilingi bilioni 205.95 za mwaka kwa mwaka wa 2021-2022. Aidha, michango ya wanachama imeongezeka kwa asilimia 14.6 na matumizi yameongezeka kwa asilimia 10. Hali hii inaonyesha uwepo wa jitihada za kuboresha hali ya mfuko. Hata hivyo, kuna mambo kadhaa yanaweza kuathiri uhai wa muda mrefu wa mfuko wa bima ya afya. Moja, mikopo ya serikali ambayo haijalipwa. Mikopo ya shilingi bilioni 208 inasababisha mzigo mkubwa wa kifedha. Serikali imepanga kulipa shilingi bilioni 180 katika bajeti ya mwaka 2024-2025. Lakini changamoto nyingine, Mheshimiwa Rais, ni wastaafu kunufaika bila kuchangia. Sote ni wastaafu tunaotarajiwa, lakini wastaafu na wenza wao wanapata huduma bila kuchangia, na hii inagharimu mfuko shilingi bilioni 84.70 kwa mwaka. Lakini pia kuongezeka kwa magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Magonjwa haya yanagharimu mfuko shilingi bilioni 137.80 kwa mwaka. Pamoja na changamoto zingine ambazo nimekuwa nikizitaja katika ripoti zangu, hizi pia ni changamoto ambazo zinaongezeka katika kuleta mashaka ya uhimilivu wa mfuko wa bima ya afya. Mheshimiwa Rais, napendekeza bima ya afya ifikirie upya mikakati ya kuzalisha faida na kuhakikisha uendelevu wa mfuko. Serikali pia ilipe mikopo yake kwa bima ya afya. Mheshimiwa Rais, mfuko wa wanawake vijana, na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Rais, ukaguzi wangu umebaini kuwepo kwa mifuko miwili inayofanya kazi moja, mfuko mmoja chini ya TAMISEMI ukiwa chini ya wizara na mwingine ukiwa chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee, Watoto na Makundi Maalum. Ukaguzi umebaini dosari zifuatazo kwenye mifuko hii. Kwenye mfuko ambao uko chini ya TAMISEMI, halmashauri 46 zinadai mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 5.70 kutoka kwa vikundi 1334 vilivyoacha kujishughulisha na shughuli za kiuchumi. Vile vile nishindwa kuthibitisha uwepo wa vikundi 851 katika halmashauri 19 vilivyopokea mikopo yenye jumla ya shilingi bilioni 2.6. Aidha, kwa upande wa mfuko wa maendeleo ya wanawake unaotekelezwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ukaguzi ulibaini kuwa mfuko huu ulitoa mikopo ya shilingi milioni 475.48 kati ya mwaka 2004 mpaka 2017 ambayo haijarejeshwa kwa muda mrefu. Mikopo hii ilitolewa kwa walengwa kupitia mamlaka 44 za serikali za mitaa. Pia mfuko ulitoa mikopo ya shilingi milioni 664.5 bila ya bima kama inavyotakiwa. Kukosekana kwa urejeshaji wa mikopo kunahatarisha uendelevu wa juhudi za serikali katika kuwapatia hayo makundi maendeleo. Usimamizi wa mifumo ya TEHAMA. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, bado tuna mapungufu kwenye mifumo yetu ya TEHAMA. Ukaguzi wa taasisi 22 ulibaini kuwa taasisi 4 zilichukua hatua za kuridhisha za uzingatiaji wa sheria na miongozo ya serikali mtandao katika kudhibiti mifumo ya TEHAMA. Taasisi 18 zilizobaki kwa maana asilimia 82 hazikuchukua hatua hizi muhimu. Matokeo yake ziko katika hatari ya kukumbwa na matatizo kama upotevu wa data na kuathiri utoaji wa huduma. Ili kuboresha udhibiti na usimamizi wa TEHAMA, taasisi zote zinapaswa kutekeleza hatua hizi muhimu. Inapendekeza mamlaka ya serikali mtandao iendelee kusimamia uzingatiaji na utekelezaji wa sheria na miongozo ya serikali mtandao katika taasisi za umma. Madhaifu ya udhibiti katika mifumo ya ukusanyaji mapato. Mheshimiwa Rais, ukaguzi wangu umegundua changamoto kadhaa katika mifumo ya mapato ya taasisi za umma. Kwa mfano, katika mfuko wa Sage Pastel unaotumiwa na kampuni ya magazeti ya serikali, kuna udhaifu unaowezesha risiti moja ya malipo kutumika zaidi ya mara moja. Hii ina maana kuwa wateja wanaweza kuonekana wamelipa ankara ambazo hawajalipia. Pili, mfano wa pili, mfuko wa usajili wa mtandaoni unaotumiwa na TIRA. Mfumo wa usajili wa mtandaoni unaotumiwa na TIRA. Mfumo huu unaruhusu kutoa leseni moja kwa watoa huduma za bima zaidi ya mmoja. Mfano wa tatu, mfuko wa Tausi unaotumiwa na ofisi ya Rais TAMISEMI haudhibiti vifaa vya posi ipasavyo, hivyo kupelekea kuruhusu kukusanya mapato yenye thamani zaidi ya kiwango cha fedha kilichowekwa benki na wakala husika. Napendekeza taasisi zinazohusika kuboresha udhibiti wa mifumo ya bili ili kuondoa mapungufu yaliyobainika na kuzuia upotevu wa mapato. Mheshimiwa Rais, mapungufu katika mfumo wa utumishi na mishahara. Natambua jitihada za serikali katika kuboresha na kubuni mifumo ya kuboresha utendaji kazi serikalini. Hii ni pamoja na kuanzishwa kwa mifumo miwili mikubwa mipya.
Kwa maana mfumo unaolenga kupima utendaji katika kazi wa watumishi wa umma PEPMIS, na mfumo wa kupima utendaji kazi wa taasisi PIPMIS. Ni imani yangu mifumo hii itaimarisha utendaji katika serikali. Hata hivyo, nimebaini changamoto kwenye mfumo wa HCMIS, Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ambapo unaruhusu watumishi kupokea mishahara wakiwa likizo bila malipo, kupandishwa vyeo bila kukidhi muda wa miaka 3 ya utumishi, kushushwa vyeo bila mabadiliko ya mishahara na kuwepo kwa watumishi wenye nambari za utambulisho kwa maana cheki namba zinazofanana. Mheshimiwa Rais, napendekeza Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora ifanye maboresho ya udhibiti katika mfumo huu ili kuondoa mapungufu yaliyobainika. Mheshimiwa Rais, pia nimefanya kaguzi mbalimbali za ufanisi. Sababu ya muda nitaelezea ukaguzi mmoja tu. Fanya ukaguzi kuhusu upatikanaji wa huduma za afya ya akili nchini. Mheshimiwa Rais, ukaguzi huu ulikuwa na lengo la kutathmini iwapo wizara husika zimehakikisha watu wenye matatizo ya akili wanapata huduma bora na kwa wakati. Matokeo ya ukaguzi yameonyesha mapungufu yanayoathiri afya ya jamii kwa ujumla. Baadhi ya mapungufu haya ni pamoja na kwamba: mosi, utambuzi wa wagonjwa afya ya akili haufanywi kwa ufanisi katika ngazi ya jamii. Utambuzi unaofanywa unalenga zaidi watumiaji wa dawa za kulevya, wazee, walemavu na watoto walio katika mazingira magumu na wale waliopata mimba za utotoni, na kupuuza idadi kubwa ya watu wenye matatizo ya akili. Hii inasababishwa na ukosefu wa fedha na wataalamu wa ustawi wa jamii katika ngazi ya vijiji na mitaa. Pili, ukosefu mkubwa wa huduma za kisaikolojia katika ngazi ya jamii. Huduma hizi hazipatikani kwa wakati kwa watu wenye hitaji na hazijumuishi kikamilifu katika mipango, bajeti na sera za afya. Hii inawaathiri sana wagonjwa wa afya ya akili na makundi mengine yenye mahitaji maalum. Tatu, uhaba mkubwa wa wataalamu, miundombinu, vifaa tiba na dawa katika vituo vya afya. Wizara ya Afya haina mpango wa kuajiri wataalamu wa afya ya akili na kusababisha uhaba wa madaktari wa mfumo wa neva na wataalamu wengine. Vituo vingi havipati huduma za utengamo kwa ajili ya kuendeleza ujuzi wa kusaidia wagonjwa kupona, ambapo ilibainika kuwa kati ya mikoa 28 ni mikoa mitano tu ndio ilikuwa na vituo vya utengamo kwa huduma za afya ya akili, ambayo ni mikoa hiyo ni Kilimanjaro, Mwanza, Dar es Salaam, Dodoma na Kigoma. Mheshimiwa Rais, napendekeza kuongeza fedha kwa ajili ya huduma za afya ya akili hasa katika jamii, katika ngazi ya jamii, pia kwa ajili ya wataalamu zaidi wa afya ya akili. Pia kuboresha miundombinu ya vifaa na vifaa tiba katika vituo vya afya, kuhakikisha huduma za kisaikolojia zinapatikana kwa ajili ya inapatikana kwa wakati ili kukidhi mahitaji ya jamii. Pia kuanzisha vituo vya utengamo katika mikoa yote ili kuboresha ujuzi wataalamu na kusaidia wagonjwa kupona. Mheshimiwa Rais, hitimisho. Mheshimiwa Rais, nimewasilisha kwako muhtasari wa mambo yanayoona ni muhimu zaidi kufahamisha. Hata hivyo, ripoti nitakazokabidhi kwako zina mambo mengi zaidi na ushauri wa kina kwa lengo la kuongeza uwazi na uwajibikaji katika kusimamia rasilimali za umma. Kabla sijamaliza, naomba niwatakie Watanzania wenzangu Pasaka pamoja na Idi njema, ambayo Idi haipo mbali, iko karibu, na Pasaka ni Ijumaa Kuu ni kesho, Pasaka ni Jumapili. Pia Mheshimiwa Rais, naomba nizitakie timu zetu za Simba na Yanga ushindi kwenye mechi zao za kesho na kesho kutwa, ili ziweze kushinda kwa kishindo nyumbani, hivyo kuwa rahisi kwao kuingia nusu fainali, na Mwenyezi Mungu akipenda basi timu hizi zikutane fainali. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Sasa Mheshimiwa Rais, naomba nitaje taarifa ambazo nitakukabidhi. Mheshimiwa Rais, nitakukabidhi ripoti ya ukaguzi mkuu wa serikali, ripoti ambazo ziko hapa. Nitakukabidhi ripoti moja kwa ajili hiyo, lakini ripoti ambazo nimeziwasilisha mezani ni ripoti ya ukaguzi wa serikali kuu, ripoti ya TAMISEMI, ukaguzi wa TAMISEMI, ripoti ya ukaguzi wa mashirika ya umma, ripoti ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo, ripoti ya ukaguzi wa mifumo ya TEHAMA, ripoti ya ukaguzi wa ufanisi, ripoti ya ufuatiliaji wa mapendekezo ya ukaguzi wa ufanisi na ripoti 14 zinazohusu ukaguzi wa ufanisi katika sekta mbalimbali. Ripoti hizo ni pamoja na upatikanaji wa huduma za afya ya akili nchini, udhibiti wa vifaa tiba katika hospitali na vituo vya afya vya umma, udhibiti wa mazao ya biashara, udhibiti na usambazaji wa mbolea kwa wakulima, udhibiti wa elimu ya ufundi nchini, uendelezaji, ufuatiliaji na tathmini ya umahiri wa watumishi katika sekta ya umma, Utekelezaji wa programu za urekebu kwa wafungwa, usimamizi wa mpango miji, usimamizi wa ufuatiliaji wa watoa huduma za bima nchini, usimamizi wa urejeshaji wa mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, usimamizi wa fukwe, uwekezaji, uwezeshaji wa wachimbaji wadogo wa madini, usimamizi wa rasilimali za uvuvi na usimamizi wa uingizaji wa mafuta ya petroli hapa nchini. Mheshimiwa Rais, sasa niko tayari kukabidhi ripoti. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Samahani viongozi wengine, naomba tukae tafadhali. Shukran. Asante sana. Naomba na CP Hamduni tafadhali mkabidhi tena Mheshimiwa Rais.